Habari za saizi?
Ni nzuri, sijui labda za huko.
Salama, tunamshukuru Mungu kuona weekend njema.
Yeah.
Labda hofu kwenu.
Hapa kwetu ni kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona unaendelea kunenepa na chips
Chips gani za Marekani? Hamna.
za Marekani. Marekani, wakati unajiandaa kuja Marekani, ni kitu gani ulikuwa unatamani kukiona?
Yeah, kwa kuandaa safari yangu ya kuja huku.
Na kitu ambacho sasa nikifika Marekani natamani kuona kitu hiki.
Ya, nifikiri nikifika hapa Marekani nitakuta watu wapo yani kama vile majirani, tunajua mazingira pale kwetu kambini. Ya, unaenda bombani unakutana na watu.
Ndio.
Ya, lakini nimekuja kuona ni kitu cha tofauti sana hapa Marekani. Ina maana watu wanashinda shinda ndani, utafikiri misukule.
Na kile kitu ambacho ulitamani kukipata cha kwanza umekikosa kabisa.
Nimekikosa kabisa. Nifikiri labda nitakuta watu wengi, yani tunakaa tukifika watu wanakuja majirani, sijui vipi tunakuwa ulizana habari za kempu, lakini nani ni jambo la tofauti sana.
Na hii ni BienveTV.
Ya.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema Elfase Sungura. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tumemwona akijitambulisha mwenye nyumba hapa kwamba anaonyesha house yake.
Yeah.
Alituambia kwamba mchakato wa safari ulichukua takriban kama miaka 5. Mara yako wewe kupanda ndege ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kupanda ndege.
Ya kwanza kabisa.
Ulijihisi aje? Ulijihisi kabisa siku hiyo?
Yaani kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza, yani niliona ni hali ya tofauti sana kwa kuwa ni hali ambayo sijaizoea.
Ndio.
Sijui masikio kuziba sana, hususan ndege ya Kasulu ile pale ilikuwa na changamoto nyingi sana.
Kivipi?
Yeah. Ina maana tulivyoingia pale kwenye ndege, wakati ndege ipo kwenye kupaa hivi masikio yote kuziba. Ni hali ambayo haikufurahisha sana.
Na katika safari hiyo ya ndege,
Yeah. Yeah.
mle ndani kwenye ndege kulikuwaje?
Yeah. Ndani kwenye ndege pale vyakula ambavyo tulikuwa tunavipewa pale tofauti sana, kwa kuwa vilikuwa vya tofauti na vya nyumbani yani.
Tukikumbuka kwenye safari ile ya ndege huwa wanaleta vikaratasi kabla ya chakula. Unachagua oda ya chakula unachokipenda. Hiyo haikutokea kwako?
Ilitokea yani nilichokichagua pale alikuwa ni maji tu, kwa kuwa vingine vyote vya nini niliona kama vile ni vya tofauti sana. Yeah.
Mlichukua masaa mangapi kwenye safari ya ndege?
Sisi kuna ndege ambazo tulichukua kama masaa 2, nyingine ilichukua hata masaa 4. Ya, ina maana masaa yalikuwa tofautiana kufuatana na safari jinsi ilivyo.
Okay, wakati wa kutua kwenye airport ya Washington,
Yeah.
katika kuja huku ulianza kuona mazingira aje ya Marekani?
Tulivyokuwepo kwenye ndege, kwa kuwa mimi nilikuwa upande wa dirishani, nilianza kuona mijengo yani kama vile tudogo tudogo sana kwa chini. Lakini nilivyotua nikaja kuona mijengo mijengo, nikashangaa hapa ndo Marekani, nikaona miti, sijui majani, ifikie hata sitakuta hata majani hata miti sioni, lakini jambo ambalo limekuja kuona ni la kawaida sana tu.
Ndio.
Yeah.
Hivi kuna kitu ambacho unaona unapovuta hisia unakumbuka ulipokuwa unaangalia na unavyoyaona, wakati mwingine unajihurumia huruma, haipo hiyo inatokea kwa wakati mwingine?
Ya, kuna muda najionea huruma na kuna muda mwingine naona kuwa ni mazingira mazuri sana.
Okay, na kuna watu ambao wale, kuna watu uliokuwa unaona kwenye simu na unavyowaona live ni wale wale au?
Yeah. Yaani ni vitu viwili tofauti. Kwa kuwa sisi upo kambini tulikuwa tunatumia simu zetu sana mara nyingi Facebook. Unakuwa ukiona posti za watu wenye kwa Marekani kama vile watu wapo shosho sana, wana rangi zingine za tofauti, lakini ukija kuona live hapo vile vile hawajabadilika sana kivile.
Ndio.
Yeah.
Wewe unadhani nini?
Yeah. Yaani ambacho nimekigundua hapa, watu wengi waliopo hapa Marekani wanashika picha kupitia kamera, wanaenda location yani. Kama jinsi kama tulikuwa toka pale tunaenda kule Otro, kuna location fulani tunaenda kushika picha. Wengi wanatumia hivyo kwa muonekano wao wa live na kwenye simu ukiona kwenye picha tofauti sana.
Eti Marekani kuna pesa.
Yeah, pesa zipo.
Wewe umeshaiona pesa?
Hamna. Mimi sijaiona pesa ya Marekani kwa kuwa Marekani kupata pesa sio jambo rahisi sana. Ina maana kuipata pesa ya Marekani mpaka uingie kwenye kazi ya
Ndio. Ulipokuwa kule mtu unaongea na mtu anakwambia nipo busy, ninalala.
Sionekani kazi. Kweli yale maneno aliyokuwa anasema na unavyoona huku ni vile vile tu.
Yeah. Kweli bize zipo Marekani, ila bize za Marekani sio sababu ya kumfanya mtu usiongee na ndugu zako wenye kuwa kambini.
Ndiyo.
Kwa kuwa kazi za hapa sio kwamba mnatumika masaa 24, hapana. Mnatumika, kuna muda imetengwa, unaweza kutumika masaa 6, masaa 10, masaa 12. Sasa huo muda ukirudi, kama ukitaka kuongea na mtu lazima unaongea, na muda ukiwa kazini lazima useme upo busy, kwa kuwa kazini ilikuwa ni ubize sana mara nyingi. Yeah.
Okay. Tunapokwenda kumalizia, ni watu unitajie watu watatu ambao unawakumbuka walioko Nyarugusu.
Ya, Nyarugusu nimeacha watu wengi sana.
Watatu tu ambao the first.
Ya, kwa kuwa umesema watatu, namkumbuka mume wangu ambaye ni baba wa pia hapa mwanangu.
Ndio. Anaitwa P?
Ya, Paulo.
Okay.
Ya. Na kuna nani kakaangu pale na wifi yangu na niwamisi sana majirani, dadangu pale Electro anaitwa Mama Shalo pia nimemisi sana.
Waambie wote kwa ujumla, unawaambia nini?
Ya. Salamu nyingi kwa wote. Mi nipo hapa, nipo vizuri sana. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna wale ambao wamebaki kule wanazana tofauti ya Marekani, nao unaweza ukawaambiaje?
Ya.
Kuna watu hapo kule wanakuja huku lakini wana Marekani ya kichwani.
Ya.
Waambie nao.
Sasa unajua jambo la kuambiwa, kama na mimi nilikuwa na hizo zana za tofauti sana kivile, lakini siku akija tu waje watakupona Marekani ni pa kawaida sana.
Ndio. Ni kweli.
Ya, ni pa tofauti kwa kuja pafika, lakini ukipafika ni pa kawaida sana. Ya.
Na watu wa hali ya huku Marekani ya watu inakuridhisha? Tabia, mienendo, inakuridhisha, unavutiwa nayo?
Ya, inaniridhisha kwa kuna upande mmoja inaniridhisha, upande mwingine hainiridhishi, kwa kuwa kama kule kambini tulikuwa tukiishi, yani mnaweza mkawa hivi, ina maana hapa tupo na jirani hapa, lakini hatujawahi kumuona hata siku moja. Tunamwona anatoka anaingia kwenye gari anakwenda, basi tena anaingia ndani. Lakini pale muda mwingine mnakuwa mnaonana kila mara, utakuta maneno sana wanawake, ina maana ukipita sehemu na watu wanakuona wanakuongelea, lakini tofauti sana na hapa. Yeah.
Upo state gani?
Mimi hapa nipo Pennsylvania.
Kwenye siri gani?
City hapa ni Akron. Yeah.
Wapi?
Akron.
Akron City?
Akron, yeah. Akron, yeah. Unajua hapo Kiingereza sasa.
No, hapo hapo Lancaster.
Lancaster, yeah.
Yeah.
Okay. Yeah.
Hapa ni Lancaster, Pennsylvania.
Yeah, hapo nimechanganya mambo.
Yeah. Address ya hapa ni address gani?
Address ya hapa ni 331 Edgar Drive. Yeah.
Umeweza, mbona hivyo ni hatua kila siku
Yeah, kila hatua dua ni mambo yanavyozidi kwenda.
ni hatua. Na ulipofika hapa watu wa ndugu zako niseme kama vile wa kabila.
Yeah.
Wewe ni wa kabila gani?
Mimi ni Mkongomani, ni Mbembe.
Mbembe.
Yeah.
Wakati ulipofika hapa Wabembe walionyesha ushirikiano kuja kuwakaribisha nini?
Mwingi sana.
Ni kweli?
Niwashukuru tu vijana wa hapa Lancaster walionyesha ushirikiano mkubwa sana.
Ndio. Okay.
Yeah. Na mama wa hapa, mama wa Bondo na vijana wengi wa hapa tumeonyesha ushirikiano sana.
Okay.
Ya, na kuna shemeji zangu hapo pale Wisconsin wakina Wakanda Fanuel, ya big up sana kwao kwa kuwa walitoka kule masaa yote wanakuja kuniona hapa kabisa. Na kuna mtoto mwingine wa dada yangu hapa anaitwa Junior, na alitokea kule sijui siri yake kama anaishi wapi.
Dani, Indiana.
Indiana, ya, naye pia alikuja kutuona hapa, yani nashukuru sana kwa hilo kabisa.
Okay. Okay, neno la mwisho kwa watazamaji.
Ya, neno la mwisho kwa watazamaji ni kwamba wasikose kushare, kusubscribe channel ya BMTV ili wapate kuendeleza kazi yake mbele.
Okay. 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 Okay.
Yo.
Na sisi acha tushukuru kwa yote ambayo haujaanza kazi?
No, bado.
Kwa nini?
Bado nipo tu.
Bado nipo sana.
Ya.
Nasema.
Ya, bado nipo ya.
Okay, asante, tunashukuru kwa nafasi yako nzuri kwa kutualika na kuja kupiga story mbili tatu kuhusiana na maisha ya hapa kwenu
Oh.
Lancaster, Pennsylvania.
Ya, okay.
Basi niwatakie weekend njema.
Poa. Na kwako pia.